Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na sio kuwa Waislamu, kama mnavyoona masiku machache yamebakia kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tunamalizia masiku machache haya ya mwezi huu wa Shaaban tukielekea Ramadhani. Tumeandaa mkutano si na taasisi ya Almaldi kutoka wilaya ya Kigamboni. Tumeandaa mkutano mkubwa wa kimataifa, mkutano ambao sehemu kubwa utakuwa unaelezea funga ya Ramadhani pamoja na maadili ya Kiislamu. Funga ya Ramadhani pamoja na maadili ya Kiislamu. Kutakuwa na maswali na majibu na pia wahadhiri mbalimbali watashiriki, akiwemo Profesa Othman Habibu Mazinge atakuwepo, na pia tutakuwa na wahubiri kutoka nje ya nchi, maana nchi jirani ya Kenya. Tumemwalika Sheikh Anuari Mohamed kutoka ardhi ya Kenya, huyu ni mhadhiri kutoka Kenya, lakini pia tumemwalika Mohamed Yaliti na huyu ni mhadhiri pia kutoka Kenya. Na isitoshe, kwa kuonyesha kwamba nchi yetu ya Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunaweza tukakaa meza moja tukajadiliana mambo yetu ya imani kwa hiyo amani kabisa bila matatizo aina yoyote. Na ndio maana hapa mneniona naye hapa ni mhubiri wa kimataifa kutoka ardhi ya Kenya, ni mwinjilisti Francis Ndacha kutoka ardhi ya Kenya. Na yeye tumemwalika ili kama ana hoja zake na maswali yake ya kutuuliza Waislamu juu ya ibada ya funga na mambo mengine na mashaka mengine, mashakili mengine, basi atauliza. Kutakuwa na maswali na majibu. Lakini pamoja na hayo tunawakaribisha watu wote. Lengo ni kufikishiana maneno ya Mwenyezi Mungu kwa amani, na hii inaonyesha wazi kwamba sisi Waislamu hatuna ugomvi na Wakristo. Sisi tunajadiliana kihoja kwa amani, na huu sio mkutano wa kwanza. Yaani watu wakiona wasije wakasema huu mkutano ni wa kwanza. Tumefanya mkutano Tanga juzi tu, tumemaliza mkutano wa Tanga na ulikuwa mkutano wa uwanja wa wazi, viwanja vya Tangamano. Tumefanya mkutano siku 5 na ulikuwa ni mkutano mkubwa kabisa ambaye pia tuliweza kumwalika mhubiri Ndacha kutoka ardhi ya Kenya. Kwa hiyo tulikuwa naye. Kwa hiyo watu wasije wakashangaa wakaona labda ni mkutano wa kwanza. Huu ni mkutano wa pili katika ardhi ya Dar es Salaam. Tulianza kufanya Tanga na huu ni wa pili. Kwa hiyo wahubiri watakao kuwepo, atakuwepo Sheikh Profesa Mazinge ataunguruma, pia atakuwepo mwenyekiti maarufu sana Ali Shatri. Huyu ni bingwa katika wenye viti katika kusimamia watu wa ambao kwanza Ali Shatri miongoni mwa watu ambao waadilifu, ni mwenyekiti mwadilifu na mnaona katika mikutano mbalimbali. Kwa hiyo mikutano yetu ni mikutano ya amani, ya hoja, lakini lengo kubwa ni kufikishiana maneno ya Mwenyezi Mungu kwa amani. Kwa hiyo tunaye mgeni wetu ambao tumemkaribisha, ukiacha wageni hao Waislamu mtawaona siku hiyo, lakini tunaye hapa Mwalimu Francis Ndacha. Huyu ni mhubiri kutoka ardhi ya Kenya, ni mhubiri wa kimataifa, mhubiri machachari katika upande wa wenzetu katika jirani zetu katika ardhi ya Kenya. Kwa hiyo namkaribisha naye atoe salamu zake, na amepokea mwaliko wetu na tunashukuru.
Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu bila yeye hatuwezi kuwa tumefika vile ambavyo tumefika katika sehemu hii na masaa haya. Kwa hivyo la kwanza ni kumshukuru. La pili nitaweza kuanza na salamu kwa mkuu wale ambao wanafuatilia, wale ambao ni haswa ni Wakristo, niweze kuwatakia salamu za amani, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi. Na wale ambao hawajaweza kupata bahati, hawajaweza kubahatika Kuwa Wakristo, haswa ndugu zetu wa mkono wa kushoto Waislamu, pia nanyi nataka niwaamkue, amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Kama vile alivyosema mwalimu wa Kiislamu Ustadhi Suleiman Bogo, mimi naitwa Mwalimu Francis Dasha, nimetoka Kenya na ninaishi katika mji mkuu wa Kenya unaitwa Nairobi, na hii ni mara yangu ya tatu ama mara yangu ya nne kuwa katika ardhi ya Tanzania, na nimekuwa nikija Tanzania kwa ajili ya kufikisha ujumbe nilio nao na kuwafikishia wale ambao hawajaweza kukubaliana na wao, hawajaweza kukubaliana na hoja zetu, na kuwafikishia kwa njia iliyo nzuri, kwa amani na furaha na upendo mwingi. Na nilipopata mwaliko wa kuja hapa Dar es Salaam, niliweza kukubali mwaliko ule kwa sababu hakuna siku nimewahi kuja Tanzania na nikapata mkutano ukiwa umekosa amani. Maana kama ningekuwa nimefanya mkutano Tanzania usiokuwa na amani, basi haingeweza kunisababisha mimi kurudi tena. Kwa hivyo nimerudi Tanzania kwa sababu nimegundua ya kwamba ingawa hatukubaliani katika hoja mbalimbali za dini, lakini tukiwa pamoja na Waislamu ambao wakati mwingine tunajadiliana na wao katika majukwaa, lakini wanabaki kuwa madugu zetu na wanabaki kuwa marafiki zetu, na tunapoenda kujadili ama kujibu maswali ama kuulizwa maswali, basi anakuwa mkutano ulio na amani kweli. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya mimi kuja katika mji huu wa Tanzania, katika nchi hii ya Tanzania na katika mji huu wa Dar es Salaam. Ningetaka niweze kusema ya kwamba katika miaka ambayo nimeweza kuhubiri, kama kuna kitu ambacho nimejifundisha ni ya kwamba hakuna yoyote anaweza kuhubiri mahali hakuna amani. Kwa hivyo tunapoona nchi ya Tanzania tunaalikwa mkutano kama huu, tunahitaji kwanza kuwapa pongezi wale ambao ni wakubwa katika nchi hii ya Tanzania, kuanzia rais wa Tanzania ambaye anaitwa Samia Suluhu. Kwanza ni kumpa pongezi kubwa kwa sababu nchi inayotawaliwa na inakuwa na amani, basi inatawaliwa na watu ambao wana elimu ya kimungu ama wana uwepo wa Mungu ndani yao. Kwa hivyo kuanzia rais mpaka wale ambao ni wadogo kabisa wanahitaji kuchukua pongezi hizo kwa sababu ya amani na utulivu uliopo katika nchi hii ya Tanzania. Sawasawa na katika nchi yetu ya Kenya, bado tunasunguka humu huku na kule na tunahubiri pasipo shida yoyote, kwa sababu bado kule Kenya tuna amani bado. Kwa hivyo kile ambacho ningetaka niseme ni ya kwamba mkutano ulioandaliwa na mkutano ambao utakaofanyika utakuwa ni mkutano kwanza wa kuwafundisha watu namna ya kukaa kwa amani. Nafikiri hilo ndio jambo la kwanza, na pia jambo linaweza kuwa la pili ni la kuombea ardhi hii ya Tanzania, kwa sababu watu wa Mungu kama kuna kitu ambao wanahitajika kuwa wanabeba ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo wanapoombea nchi, nchi inapokea baraka kutoka kwa Mungu, na wanaombea amani na utulivu. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo linaweza kuwa kipaumbele katika mkutano huu utakaofanyika hapa Tanzania. Jambo lingine la pili ni kuweza kuwashawishi watu wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, ya kwamba watu hata kama hawakubaliani kile wanachokiamini, lakini wanahitaji kuhurumiana wao kwa wao. Yaani Muislamu anafaa kumhurumia Mkristo ingawa hawasali pamoja, lakini hata kama hawasali pamoja wanabakia kuwa wanadamu, wanabakia kuwa wanadamu. Kwa hivyo kitu ambacho watu wa dini ama viongozi wa dini wanahitajika kwanza kuwafundisha raia ama wahusika watakaosikiliza ni kwamba hakuwezi kuwa na uadui, uhasama baina ya watu ambao ni wa dini mbalimbali. Kwanza, kitu ya kwanza, wanadamu wote, awe ni Hare Krishna, awe ni Muislamu, awe ni Baniani, awe ni kafiri, yule ni mwanadamu ambaye anatakikana kuhurumiwa.
Na anatakikana kuweza kuhudumiwa kama wanavyohudumiwa wale walio na dini. Sasa mimi ningetaka niweze kusoma andiko moja ndani ya Biblia, kwa sababu inawezekana kuna baadhi ya watu ambao pengine wanaweza kutumia Biblia vibaya, lakini Biblia inajieleza. Ningetaka niweze kusoma kitabu ni cha Waibrania, kitabu cha Waibrania 14 mstari wa 12. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa hivyo haya maneno, hata kama wewe si muumini ama hauamini Biblia, haya maneno yanakuhusu, maana ni maneno mazuri ambayo yanatakia watu kuwa na amani na watu wote. Biblia haijasema Wakristo kwa Wakristo wawe na amani, imesema lazima tuwe na amani na watu wote. Kwa hivyo kama kuna Muislamu ambaye ni jirani yangu, nahitaji kuwa na amani naye. Kama mtu si wa dini yangu, natakikana kuwa na amani naye. Kwa hivyo Biblia inatangaza amani. Ndio unaona katika kitabu cha Petero wa kwanza 3 mstari wa 15 inasema Wakristo wanaposoma Biblia, ama yoyote ambaye anaweza kwenda dukani akanunua Biblia na akaamua kuisoma, katika hiyo Petero wa kwanza 3 mstari wa 15 inasema hivi: muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Kwa hivyo Biblia haisemi mtu akiulizwa swali, yeye ni Mkristo, akiulizwa swali achukue mawe amtupie yule ambaye anayemuuliza swali. Biblia inasema ujibu kwa upole na kwa hofu. Na watu wakati mwingine wanadhani ya kwamba swali utakapoulizwa swali na ushindwe kujibu, wanadhani kusema sijui si jibu. Watu wanahitajika kujifunza ya kwamba ukiulizwa swali hata kama haujui useme sijui, hiyo bado ni jibu ambayo inamtosheleza mwenye kuuliza. Kwa hivyo watu wakitumia Biblia, Biblia hakuna mahali inawatangazia watu waweze kugombana ama waweze kuharibu amani. Biblia haitangazi hivyo. Ninadhani ya kwamba nitakapompa Bogo pia na yeye microphone kupitia kwenye Qur'ani, ambaye pia yeye anasimama kuwa ni kitabu ambacho anachokiamini kimetoka kwa Mungu, atatuelezea kama pia nayo inafundisha hivyo hivyo ama inafundisha watu waende wakaribu amani. Kitu ambacho ninataka ni kwamba isipokuwa ni mkutano kama huu singemjua Bogo. Na sasa hii Bogo tunaweza kufanya mambo mengine hata kando na mijadala, mambo ambayo inaweza hata ni ya kufanya nchi kuwa na kukua. Yaani tunaweza kufanya vitu zingine hata kabla maendeleo. Kwa hivyo sio lazima tuwe tunaunganishwa tu na kujadili, lakini tumefanyika kuwa marafiki. Lakini kile kimetufanya tuwe marafiki ni wakati tulipokuwa tunaongea mambo ya Mungu. Lakini kuna watu ambao wakiongea mambo ya Mungu wanafurugana. Lakini nafikiri hiyo ilikuwa ni zamani ambayo tunaweza kusema ni zamani za jahilia. Zamani ambao watu walikuwa bado hawajaweza kuelewa na kuwa na elimu. Lakini saa hii nadhani ya kwamba ni wakati ambao watu wa dini wanaweza kuwasaidia wa viongozi wa serikali, haswa polisi ambao kazi yao ni kuhakikisha kuna amani. Wale ambao wanaweza kufanya kazi hiyo na kuwasaidia askari ni wahubiri. Lakini si eti ya kwamba wahubiri pia na wao waanze kuidwa kama vile wanavyoidwa watu ambao wanafanya uhalifu. Kwa hivyo nadhani ya kwamba mimi niko tayari, na ndio nikatoka katika ardhi ya Kenya nikaja hapa kwa sababu niko tayari kabisa, na nina uhakika kabisa mkutano utakuwa ni mkutano mzuri mtulivu ambao utakuwa ni wa kuigwa na mataifa watakaohudhuria na watakaofuata kupitia katika mitandao ambayo itaweza kurusha mahubiri haya. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kile ambaye ningetaka kuuliza ni ya kwamba maana kuna watu wengi sana katika chano yangu ya Biblia Nuru ya Dunia, chano yetu. Kuna watu ambao watu walikuwa wanasema tunataka Mwalimu Dasha waweze kupatana na mtu anaitwa Zaidi Kinyogori na mtu mwingine anaitwa Shafi. Sasa sijui kama Bogo ameweza kualika, maana hapa nafikiri ndio kwao. Sasa nitamkabidhi Bogo kipasa sauti kwanza atuelezee hayo kama ni vyo hivyo ama namna gani. Haya, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama alivyozungumza mhubiri Ndacha, kwanza jambo la kwanza kabisa katika mkutano wetu, sehemu kubwa tutaiombea amani nchi yetu iendelee kuwepo. Tupo katika mikono salama ya rais wetu, mama wa taifa, Mama Samia Suluhu Hassan, Nchi yetu ni nchi ya amani. Waislamu tunatembea bila hofu, Wakristo wanatembea bila hofu, mpaka wapagani hawana shida. Na kuhusu mijadala ya dini, mimi ndio sababu ya kujuana na mhubiri Ndacha kupitia mijadala ya dini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea jambo hili la kuhubiriana, Allah anasema katika Qur'ani sura ya 16 125, Allah anasema maneno haya: baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima na mawaidha mema, si kwa kuwatukania imani zao wala miungu yao. Kwa maana kwa jinsi hiyo huwezi kumvuta mtu kuingia katika dini yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua aliyepotea na ndiye anayemjua aliyeongoka. Kwa hiyo kazi ya kuongoa ni ya Mwenyezi Mungu, sisi kazi yetu ni kufikisha tu. Na mmeona na Mtume swalla salam anasema balighu anni walau aya, nifikishieni ujumbe japo aya moja. Kwa hiyo si kila mtu kuwa anaweza kufikisha ujumbe, lakini hiyo aya una ujuzi nayo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tutafikishiana ujumbe kwa amani, na kama tunavyojua Tanzania ni kisima cha tena. Mimi niko tayari kukudhamini Ndacha uombe uraia Tanzania, ubaki hapa hapa tukufundishe dini, uende ukasilimu wewe ukawa mhubiri mkubwa katika Uislamu. Kwa hiyo katika ardhi ya Tanzania sisi ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo tunaomba pia nchi nyingine ambazo zinashindwa kuelewana katika mijadala ya dini na nini wajifunze kwetu. Kwa hiyo Ndacha hii ni mara ya 4 anakuja katika ardhi ya Tanzania. Tushafanya mjadala tuishai kufanya sehemu ya Mbezi. Mbezi pale Jogoo tulishafanya mjadala, sio hapo tu. Tulishafanya mjadala Tanga tena mwaka juzi na mwaka jana pia tumefanya mjadala katika ardhi ya Tanga. Kwa hiyo hii kama ni safari yake ya 4. Kwa hiyo huu ni mkutano ambao utakuwa ni mkutano wa kimataifa kabisa ambao tumewashirikisha. Miongoni mwa watu ambao watakuwepo yupo Shafi, yumo nadhani hata kwenye matangazo yumo, yupo Saidi Juma Kinyogoli naye atakuwepo, lakini pia yupo mwenyekiti, mimi nasema mwenyekiti wa kimataifa Ali Shatri, ni mwenyekiti ambaye anaongoza mikutano, habagui. Muislamu wewe ukikosea, hata mhubiri uko kwenye maiki ukikosea anakushusha, wala hajali cheo chako una ukubwa gani. Kwa sababu gani? Uislamu unatuongoza katika misingi ya uadilifu. Sasa ili uwe mwadilifu usipendelee Muislamu hata kama amekosea. Kwa hiyo usawa upo katika Uislamu. Kwa hiyo kama tunavyosema al-Islam maana yake ni amani, to be humble. Kwa hiyo we just welcome all of you to attend this meeting on
Tuesday.
Tuesday. Yes. We are humble to welcome all of you to attend our meeting. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba tunawakaribisha wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu waweze kuja kuhudhuria. Mkutano utakuwa ni mkubwa, na lengo na madhumuni pia tukielekea mwezi wa Ramadhani, kwanza watu waijue funga, lakini pia kutakuwa na mahusiano pia ya wasiokuwa Waislamu na sisi, maana kuna maswali mbalimbali tutaulizwa na sisi tutauliza kwa amani. Kwa hiyo tunaomba watu wote muweze kukaribia katika mkutano, na baadhi ya vyombo vitarusha live, kwa hiyo tutakuwa live pia. Lakini isitoshe yapo mambo mengi ambayo tutayafundishana kupitia mjadala, na sio hapo tu, mjadala tutafanya pia sehemu nyingine. Baada ya kumaliza tutaangalia maeneo gani, kwa sababu pia tuna kibali na tunaishukuru pia jeshi la polisi, ndio tunafanya nao kazi, kwa sababu ni kweli kama ulivyosema, nchi ikiwa haina amani hata mikutano ya dini huwezi kufanya, na ndio maana lazima tuombe amani katika nchi yetu, tuiombee nchi yetu ili na sisi tupate fursa ya kutangaza maneno ya Mungu. Na pia tunaomba watu wa serikali wawe karibu na sisi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo wakikwama pia wanasema mashehe, tunaomba na nyinyi mzungumze kwenye mikutano. Kwa hiyo sisi kama Waislamu pia tunayo dhamana ya amani katika ardhi yetu ya Tanzania, na ndio maana huyu ni mgeni wetu, hii ni mara ya 4 ameingia hapa. Kwa hiyo kwa mwaka huu, huu ni mkutano wa pili, mmoja tumefanya Tanga. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Lakini kama pia hiyo haitoshi, tunayo namba yetu hapo, namba yangu mimi nitaiweka pia hapo, kama kuna mtu ana maoni, mchango, ushauri pia, kwa sababu mikutano yetu ni endelevu, tutaendelea kufanya mikutano mbalimbali kwa ajili. Kwa hiyo namba yangu iliyopo hapo ya WhatsApp ni 0714 84 94 63, 0714 84 94 63. Kama uko nje utaanza na plus kisha 255 714 8494 63. Kama una maoni, ushauri, mchango, mada zetu zitaendelea. Pia tunaomba wahisani mtusaidie pia, hata hawa unaoona wanaturekodi hapa, Kuna vifaa wanahitaji pia kwa ajili ya kututangaza, na hizi ni chaneli ambazo zinatumika sana kuturekodi sisi na kutangaza matangazo. Kwa hiyo nadhani Mhubiri Ndasha na kukaribisha tena kama una neno la kumalizia hapo ili tufunge inshallah.
Kuna kitu ambacho ninataka niweze kukisema ni ya kwamba wakati mikutano kama hii ambayo ni ya dini itakapofanyika vizuri na iwe ya kupendeza, mimi natumai ya kwamba hata viongozi wakubwa, hata awe rais, ataona ni vizuri kuhudhuria. Kwa hivyo tukiendelea na mikutano mizuri ya amani na ya kupendeza, itawachochea viongozi wakubwa na wao kuhudhuria, maana pia wao wanapenda mambo ya Mungu. Kwa hivyo ningetaka kwanza uwaelezee watu kiwanja ambacho kitafanyika mkutano ni wapi, mtu atapita wapi, atashuka wapi, ataendaje, kwa sababu watu wengine hawajui. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri kama utaweza kuwaelekeza ili waweze kufika, ni muda gani, tunaanza saa ngapi, ni lini, maana pengine watu wengine hawajui.
Vizuri kabisa. Mkutano tutafanya maeneo ni Mbagala Zakhem, uwanja wa mpira. Mbagala Zakhem, uwanja wa mpira, kuanzia siku ya Jumanne kuanzia majira ya saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo pamoja na mijadala yetu, lakini pia kutakuwa na dua maalum ambayo itaongozwa na amiri wa wahadhiri Tanzania Sheikh Rajab Juma Al-Kushairiu. Yeye ndiye mgeni rasmi ambayo tumemwalika, ni kiongozi wa wahadhiri wote Tanzania. Kwa hiyo hata mimi niko chini ya amiri. Kwa hiyo atakuwepo na yeye ndio atatuongozea dua ya kuiombea amani katika ardhi yetu ya Tanzania. Lakini pamoja na hayo tutamwombea Mwenyezi Mungu amjalie mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zubeir bin Ali, ambaye ndiye mufti wetu mkuu wa Tanzania, ambaye ni kiongozi wa Waislamu wote wa Tanzania. Kwa hiyo ndio kiongozi mkuu, tutamwombea dua yeye, kisha tutamwombea rais, tutaombea jeshi la polisi, majeshi, jeshi la nchi pamoja na Watanzania wote bila kujali imani zao, na haya ndio majukumu ya sisi Waislamu. Kwa hiyo na niseme kama una neno la mwisho umalizie ili tuweze kufunga, kwa maana tangazo letu hili litakapowafikia basi na wewe mfahamishe mwingine. Unaweza ukachukua linki ukawatumia watu wengine. Tunahitaji watu wahudhurie na watu watazame kazi zetu za kuhubiri maneno ya Mungu inshallah.
La mwisho ni kusema ya kwamba ninashukuru na nimefurahia. Ningetaka nisungumze na wale ambao wanafuatilia na huwa wanapendezwa na mafundisho yetu ya kwamba hapa tuko katika nchi ya ugenini, na nchi hii ya ugenini tunahitaji kula, tunahitaji kunywa, tunahitaji kulala na mambo mengine ambayo nilikuwa nimewatajia katika video iliyopita. Kwa hivyo wale ambao wanaendelea kujikakamua na kuendelea kutoa kwa ajili ya kufanikisha, Mungu aendelee kuwabariki na kuwaongezea. Mungu awe pamoja nanyi. Nimemalizia hapo.
Asante sana. Kwa hiyo cha msingi tu, kama una lolote, maoni, mchango, kwa sababu tunahitaji pia kuendeleza hii mikutano, na pia tunao wageni ambao tumewakaribisha mashehe zetu ambao mtaona katika muhadhara, nao wanahitaji walale wale na kama unavyokula wewe. Kwa hiyo pia kama kuna mchango wote pia unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba hiyo. Sheikh Suleiman Mbogo ndiye ambaye ni kiongozi wa muhadhara huu kwa maana ya haya maandalizi, lakini kutakuwa na viongozi wa kusimamia mkutano kama akiwepo amiri. Kwa hiyo kama kuna maoni, mchango, namba yangu hiyo utaiona hapo, utaweza kuwasiliana na mimi ujue nini labda tunahitaji, basi utaweza kuchangia Allah kadiri atakavyokuwezesha inshallah. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.